Keti chini.
Asante.
Nikusaidieje?
Mi nina matatizo kidogo ya kiafya, ningeomba unisaidie. Kwa kweli daktari, mimi kilichonileta hapa, nina shida ya kiafya ambayo inanisumbua, lakini inabidi nikuone wewe kama daktari wangu. Mimi ni mwanaume, na kwa kuwa mimi ni mwanaume, nafika mahali naona wanawake na watamani, lakini inapofika swala la kimapenzi, nikienda chumbani hakuna kitu ambacho naweza kufanya. Sasa kwa sasa hivyo, daktari, naomba unisaidie.
Okay, naelewa shida yako, ila nitakusaidia. Lakini kwa sasa kuna mgonjwa kule ninamfanyia upasuaji. Naomba unipe dakika chache niende nimalizane naye, alafu nije nikusaidie nikuhudumie.
Kwa kweli mimi daktari nitakusubiri kabisa, hata ukisema tu nikae hapa siku 2, mimi nitakaa.
Sawa, haina shida. Nipe dakika chache.
Sawa.
I don't want peace. I want problems always.
Vipi?
Salama.
Mbona umeketi hapa?
Ninaugua.
Umeshughulikiwa?
Daktari wangu ameenda kushughulikia mgonjwa mwingine, sasa namsubiri.
Unaugua nini? Oh, hebu niangalie hapa. Matatizo yako nishayajua. Sasa mimi ndo daktari mkuu hapa. Nataka nikushughulikie, nikuhudumie kwa sababu una wagonjwa wengine wengi huko nje. Utalala hapa. Nyanyuka, mgonjwa ukiambiwa unanyanyuka haraka.
Allah! Allah! Allah!
Nileta akili za kuku nikamwekea humu ndani.
Tahira, ofisini mwangu umefuata nini? Ha?
Kuna mgonjwa nimemkuta huko eti ana matatizo ya wanawake, nikaamua kumtoa akili.
Toba.
Nimemtoa akili ndio kumletea akili za kuku.
Hebu
Ndio hizi hapa.
Allah!
Mungu wangu.
Allah! Allah!
Umeua wewe, unajua umeua. Hii kesi tunamalizia polisi. Twende, hebu twende.